Ndugu zangu Waislamu, tuambiwa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufurahikia tauba ya mja wake kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea, kuliko mmoja wenu ambaye amepoteza ngamia wake katika ardhi ambao ni flat, katika ardhi ambao ni desert. Ukiangalia kulia huoni chochote, ukiangalia kushotoni huoni chochote, bali huyu mtu ngamia yake kama hii ambao alikuwa ameupoteza, alikuwa amebeba kila kitu, chakula chake, kila mahitaji yake. Alipotelewa na usingizi, akawa ni mwenye kumkosa ngamia wake kama huyu. Alipomkosa ngamia wake kama huyu, akawa ni mwenye kuchanganyikiwa mpaka akamtafuta, ikafikia kiasi akakata tamaa kabisa, akasema mimi huyu ngamia wangu siwezi nikampata, itabidi nirudi chini ya mti nitulie, nisubiri kifo. Huyu bwana alipomkosa ngamia wake kama huyu, muda tu akiwa amelala kiubavu chini ya mti, akamuona ngamia wake ndio huyu, ghafla amejitokeza. Furaha kubwa jamani. Sasa huyu bwana baada ya kumuona ngamia wake kama huyu, kwa furaha ambao alifurahi, akawa ni mwenye kusema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, badala ya yeye kusema Allahumma anta rabbi wa ana abdu. Kwa kiasi ama kadri ya furaha ambao alikuwa ameupata, akawa ni mwenye kusema Allahumma, ewe Mola, anta abdi, wewe ni mja wangu. Hakukusudia anta abdi wa ana rabbuk, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Angalia furaha imemfikisha kiasi ambao amesahau ama ameropokwa, hajui la kusema. Lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hakukusudia na kilichompelekea yeye ni furaha, Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumsamehe. Sasa tuambiwa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kufurahikia tauba ambao mja wake anauleta kuliko hata huyu bwana ambaye alichanganyikiwa kwa ajili ya furaha.